Si uongee dakika moja na hao watu.
Poleni, poleni sana. Your Excellency, hawa ni marafiki wangu, ni watu mimi napenda sana na mnajua nawapenda. Tumekuwa na nyinyi kwa muda mrefu. Dijo pole na Lulu, najua manyumba mingi zilikuwa zenu, si ndio? Ambia rafiki yangu kiongozi Sule tuko naye. Msaada rais ametutolea na tunamshukuru. At least muweze kujenga mabati na zile mbao, msumari, kila kitu ambazo muweze kujenga nazo. Chakula pia ndio hiyo imekuja. Kwa ile milioni 1 rais ametoa na ile 2 mimi nitaongeza milioni 1 ili kuwasaidia ya yenu wote ambao mmesurvive, kuwasaidia kurudi. Your Excellency, kuna wale wamechomekewa hata IDs, vitambulisho, wale ambao na documents, tuwasaidie kupata documents mpya, na mimi nitawalipia gharama yote ya hizo documents ili they can just get back to normal life, si ndio? Kwa hivyo tutazidi kushirikiana na nyinyi. Rais leo amekubali. Nilikuwa nimemwomba ile shamba hapa hapo, ile ilikuwa inatumiwa na KURA wakati barabara ilikuwa inatengenezwa, ndio tuweke fire station hapo. Fire station iwe hapo. So mnajua kwa muda gari zangu zimekuwa zinakaa hapa kwa DC, lakini shida imekuwa wakati mwingi vijana wamekaa tu kwa baridi hapo nje, so union wakaleta maneno kidogo, so we had put them at the sub county office, lakini wacha tuwajengee station. Station ya Gikomba nimejenga na miezi kama 4 with just 59 million, na rais amenipatia shamba in 3, how many months, Bram, do you need? 5 months. Tufupishe kidogo ili kuwe na fire station. Lakini ya muhimu vile rais amesema, mambo ya hiyo illegal connections tusawazishe vizuri. Wale ambao wanasambaza stima wakishirikiana na serikali ili watumie cable mzuri, watumie vifaa vizuri, hizo moto zitapungua sana, zitapungua sana. So poleni, may God rest the souls ambao wale wametuacha in peace. Your Excellency, ile kitu nitakuomba tu, najua hapa tuko na Mwalimu Hamza, huyu ni spiritual leader wetu hapa pia kutoka Makina Mosque, na pia ako kwa chama yako, alichaguliwa. Unajua tulichaguana ODM na pia tulichaguana UDA, siku hizi tuko kitu kimoja, ama namna gani? Najua yuko hapa, lakini leo nitaomba wewe ndo uwaombe, for you to make the prayer for them who've been affected. Unajua maombi ya kiongozi wetu pia inaenda haraka sana, si ni kweli? Hiyo inaenda straight juu Mungu anajua huwa akibisha anaombea watu 55 million. Mwingine labda akiomba anajiombea tu yeye na tumbo yake, lakini huyu anaombea Wakenya wote. So may God bless you, na mjue mko na serikali ambayo inawajali, serikali ambayo inawapenda. Tutazidi kutembea na nyinyi hatua kwa hatua. Please take heart, take comfort. May God comfort you. Mungu ndo anajua kuwafariji na kuwapa subra ile hakuna binadamu anaweza wapatia. Ni Mungu tu ndo anaweza kuwapatia hiyo subra, si ni kweli? Nawapenda sana. Thank you.
Thank you. Niko hapa na mjumbe wetu ambaye yeye ndio ametusababisha.